Rafiki yangu mpendwa, kama ulipitwa na tukio la Gozbert ambaye ni mwanamuziki, hivi karibuni alitembelea kanisa la Nabii GeorDavie kule Arusha. Sio yeye peke yake, walitembelea wengi, wanamuziki wengi sana ambao wametembelea kwenye kanisa la GeorDavie. GeorDavie aliwapa zawadi, na baada ya kuwa amewapa zawadi kilichofuata ni siri iko ndani ya mioyo yao. Lakini hebu tutazame kwanza video ambayo imetrend hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii tukimwona aliposti Gozbert mwenyewe na baadaye kitu alichokifanya kwenye zawadi aliyopewa na GeorDavie. Alafu baada ya hapo mimi sasa nitakufanyia ufafanuzi uweze kuelewa kwamba kwa nini aliyemtonya dogo kamtonya vizuri. Karibu tuangalie.
Nataka nikuzawadie Mercedes. Nataka nikuzawadie Mercedes Benz C class. Hii umetoka kwa nabii mkuu, itakusaidia unapoingia. Nataka ukiingia kuimba mahali watu wajue ulikutana na nabii, moyo wako ukabadilika kabisa na maisha yako yakachukua turn mpya kuanzia sasa. Kudharauliwa kote kumeisha, hali zote zile ambazo zilikuwa zinafanya watu wa kuangalia tofauti, leo Mungu amezifuta na amekupa kibali kipya. Kwa hiyo nakuzawadia gari hii hapa hapa tuliposimama dakika hii, hapa hapa tuliposimama dakika hii. Naomba good luck, good luck, lete ile gari hapa katikati.
Gozbert ni mtumishi wa Mungu aliye hai na tuko mahali hapa kwa ajili ya tukio moja maalum sana ambalo imempendeza Mungu lifanyike siku ya leo, na kwa wale ambao mnatufuatilia, una uwezo wa kuona. Haleluya, haleluya, glory be to God. Now, kama unavyoona tuko umbali kiasi kutoka eneo ambapo gari imeungua.
Sasa mnisikilize na mnielewe vizuri. Hapa mimi sitaongea kama Robert. Sawa. Miaka kadhaa nyuma tuliwahi kusumbuka sana na dada mmoja ambaye alikuwa ni Muislamu, alikuja kanisani kwa ajili ya maombi, na alikuja kanisani, baadhi ya washirika walipomuona akiingia wakatuambia, huyu dada yani amezunguka makanisa, amezunguka makanisa. Akatuambia nilimuona sijui kanisa la TAG Ubungo, nikamuona sijui kanisa la Full Gospel, nikamuona sijui kanisa la wapi. Yani unajua kuna washirika, kuna Wakristo ndani ya makanisa ni wazururaji, ni wazururaji vibaya mno. Hawa watu ni malaya wa kiroho. Yaani kazi yao ni kutembea kila kanisa. Unajua wanafikiria Mungu ni mganga kienyeji. Kwa akienda TAG kikashindikana na kwenda Full Gospel, kikishindikana na kwenda Wapi, kikishindikana na kwenda New Life, anakwenda huku. Yaani hawa ni malaya wa kiroho. Wanazurura kwenye makanisa kila siku wanatafuta miujiza. Kwa hiyo akipigwa pao kashindikana na kwenda kujaribu, anakwenda kujaribu mpaka kieleweke. Well, ana haki kufanya hivyo kwa sababu makanisa siku hizi haya yamekuwa ni mabiashara, ni majengo ya biashara. Kwa lazima atafute sehemu ambayo Mungu yupo, Mungu anaishi. Sasa huyu dada aliletwa kwangu, na kama mnavyonijua mimi bana ni waga sitaki ujinga ujinga mimi. Yaani mimi nikikuombea naona unielewe na kuchapa makofi yani. Yeah. Nikikuombea naona unaleta mazoea. Unajua kwa watu wengine wamezoea kupagana mapepo eh. Hata mapepo hajapanda. Anajifanya mapepo yamepanda. Chapa kofi. Ukiona ameamka amefungua macho anashangaa shangaa hivi, ujue hayakuwa mapepo. Kwa sababu mapepo kishampagaa mtu, yanaweza kumtia hata kwenye moto na asikii. Pepo likimpagaa mtu kiukweli ukweli, anaweza kutembea ndani ya moto na yeye mwenyewe ajui, kwa sababu yeye mwenyewe anakuwa hayupo, hasikii uchungu kwenye ule mwili wake.
Kwa hiyo namshtua kibao. Ukiona kazinduka na ana hasira, unajua kwa anafanya maigizo haya kwa mapepo. Basi wakamleta huyu dada kanisani pale Kerege. Baada ya kuzungumza na yeye, wakati tunaongea naye mimi namwangalia ndani ya macho hivi. Kwa hiyo mimi, kwa hiyo mimi, kwa hiyo mimi, kwa hiyo mimi. Okay. Kanielezea jinsi alivyozunguka na kuhangaika kila sehemu. Alright. Kaweka mkono wangu juu yake. Sikuomba, nilimshika tu kichwani hivi. Huu mkono unaona, huu mkono. Huu mkono huu ukiuweka juu ya mtu mwenye mapepo, shingo yake lazima ipinde. Anahisi huu mkono ni kama amewekewa kilo 10,000. Ukiwa na roho wa Mungu ndani yako, kama wewe una connection, una network ya Mungu, kwa sababu kinachoweza kutoa mapepo ndani ya mtu sio wewe, sio mimi Robert. Kinachoweza kutoa mapepo ndani ya mtu mwenye mapepo ni connection ambayo wewe mtumishi wa Mungu unayo na mbingu, kwa sababu ni Mungu ndiye anatoa mapepo ndani ya watu, sio wewe, sio mimi. Kwa hiyo nilichokifanya mimi ni niliwekea mkono, niliweka tu mkono wangu kichwani juu ya kichwa chake hivi, alafu nikawa naongea naye. Mimi najua kuweka mkono wangu juu ya kichwa chake hivi, najua maana yangu ni nini. Tukaanza kuwa tunaongea, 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 tunaongea. The more tunaendelea kuongea, akaniambia, akafika mahali akaniambia, huu mkono ni mzito sana. Akaniambia, mtumishi, huu mkono wako ni mzito. Mkono wako ni mzito. Sasa alivyoniambia tu mkono wako ni mzito, mimi nilijua sio yeye. Nilijua kwa kweli si yeye anayesema hayo maneno. Na mimi nikajifanya mjinga tu, kama mkono wangu mzito eh. Nikamwambia sasa kwa nini mnamsumbua huyu msichana? Kwa nini mnamsumbua huyu msichana? Kama mkono wangu ni mzito, nataka niutoe. Akasema ndio. Unataka niutoe? Akasema ndio, kwa sababu yeye mwenyewe katika hali ya kawaida hawezi kuutoa huo mkono. Anataka mimi ndio niutoe. Nikamwambia nataka uniambie kitu kimoja, kwa nini mnamsumbua huyu msichana? Akaniambia ana vitu vyetu. Amefungua macho. Nilikuwa naongea naye hivi na hivi ninavyoongea na nyinyi hivi ndivyo tunaongea naye uso kwa uso, macho kwa macho. Tunaongea naye hivi. Na mkono wangu uko kichwani kwake. Namuuliza, nikauliza kwa nini sasa mnamsumbua huyu msichana? Unajua ulichoniambia? Wale mapepo kanambia ana vitu vyetu. Sasa sisi hatuwezi kumwacha kwa sababu ana vitu vyetu. Kama yeye hatutaki na anataka sisi tuondoke, aturudishie vitu vyetu. Tunaongea mdomo kwa mdomo yani, kama vile tunatia story. Ndio mjue namna ambavyo shetani anaweza kuoperate. Shetani anaweza kukusemesha wewe akiwa mkavu hivi kama mimi ninavyoongea na nyinyi hivi. Na mkaongea naye hivi hivi wazi wazi. Akaniambia huyu ana vitu vyetu, aturudishie kama anataka sisi tuondoke. Nikamwambia sawa, atawarudisheni vitu vyenu. Na mimi sitaki kuwaona ndani yake tena, wala sitaki kuwasikia tena. Tumeelewana? Akasema sawa. Nilivyotoa mkono wangu kichwani kwangu, nilivyotoa mkono wangu kichwani kwake hivi, akaanguka chini. Ti. Sema sasa ni matukio kama haya yanataka uwe na kamera umeandaa standby kama una rekodi yani. Unaona nikwambia kitu, vitu vya Mungu ni vigumu mno kuvipata na kamera na virekodi hivi. Vigumu mno. Kwa sababu huwa vinatokea katika mazingira hujajiandaa nayo. Mimi sikujua kama tungeweza mapepo yangepanda bila kufanya vurugu na tukaongea nayo kwa ustaarabu. Sikuwa najua. Kama ningekuwa najua ningeandaa makamera. Hawa wanaoandaga makamera hao wengi ni maongo, wanafanya drama. Ndio maana matukio ya kweli kama haya ninayokusimulia hapa mimi ni ngumu mno kuyanasa kwenye kamera. Ngumu mno. Yaani haya matukio yanataka uwe na mtu sharp ambaye muda wote anajua kabisa wewe ukianza operation anajua kuna kitu kitatokea, aanze kurekodi. Hapo sawa. Lakini eti mimi niseme naomba leta kamera, leta kamera. Natoa hapo muda. Mimi niko kazini, niko katikati ya kazi na mimi mwenyewe kuna vitu vinatokea hata mwenyewe sivijui, sijavizoea. Vinatokea mwenyewe sijui. Sio kama nilikuwa nimejiandaa. Hiyo conversation yangu mimi na huyo msichana sikuwa nimejiandaa nayo, wala I didn't know kwamba itakuwa hivyo, sikujua. Vitu vinatokea bila wewe mwenyewe kuwa na taarifa.
Unaandaa saa ngapi kamera urekodi niwaleteni ili ushahidi hapa, mseme Robert tunaomba video tuone ushahidi. There's no time. Unataka kuamini wewe amini. Unaona kama ni huu ni uongo, shauri yako. Lakini mimi naongea, sina haja kusema uongo. Natafuta nini? Natafuta umaarufu. Sitaki umaarufu mimi. Mimi sitaki umaarufu. Mimi sitaki kuwa almaarufu. Wa nini unisaidie mimi umaarufu? Anyway, sitaki umaarufu kwa njia ya uongo. Kama umaarufu utakuja uje kwa njia halali, sio kwa njia kusema uongo. Sifanyi huo upumbavu. Anyway, sasa Gozbert unisikilize. Wewe na wenzako wote ambao mmeenda kwa Joe Devi mkapewa magari. Hayo magari yanaitwa ni vishika uchumba. Nyinyi anawamiliki, nyinyi ni mali yake, nyinyi ni possession yake. Waganga na wachawi huwa wanawaambia watu wao wanunue vitu. Nunua mkufu wa dhahabu, nunua pete ya dhahabu, nunua hiki, nunua hiki, nunua hiki, nunua hiki. Alafu vile vitu sasa ndio vinatumika kuwa ndo representative. Yani vile vitu vile so wao wanaweka uwepo wao juu ya hivyo vitu. Ulishawahi kujiuliza kwa nini kwenye madhabahu, kwenye hema ya kukutania, Mungu alimwambia Musa, leta sijui fimbo ya Musa, leta sijui fimbo ya Haruni, ulete sijui mkate wa onyesho, uweke sijui vikuku vya dhahabu, ulete sijui vile vikorokoro vingi ambavyo Mungu alikuwa anaviagiza vile. Ndiko wachawi wanakotolea hizo information, waganga na wachawi wanatoa huko. Vile vitu vile ndo Mungu aliweka uwepo wake juu yake. Sanduku la agano na vikorokoro vyote vilikuwa ndani ya sanduku la agano vile, Mungu alikuwa anauweka uwepo wake ndani ya hivyo vitu. Yes, ndio maana kama Musa, kuwe na mkate wa onyesho, sijui kuwe na dhahabu, kuwe sijui na makerubi wawili, kuwe vitu vya dhahabu vingapi, vikorokoro vingi vidogodogo vingi, ambavyo ndani ya hivyo vikorokoro ndio Mungu aliuchukua ule uwepo wake akauweka juu ya hivyo vitu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa hawezi kuweka uwepo wake juu ya wanadamu, walikuwa wachafu bado, Yesu alikuwa hajafa bado kwa ajili yao. Kwa sababu ya uovu na dhambi, Mungu aliamua uwepo wake bora uweke juu ya sanduku la agano kuliko kuuweka ndani ya Musa, sababu Musa alikuwa mchafu, Haruni alikuwa ni mchafu, walikuwa na dhambi ya asili wote. Ilibidi Yesu aje afe kwanza wakomboe, ndipo Mungu angeweza kuweka uwepo wake ndani ya watu. Ndio maana sasa hivi Mungu anaweka uwepo wake ndani yetu sisi, sio kwa sababu eti mimi ni mtakatifu. Mimi sio mtakatifu, mimi sio malaika, mimi nina dhambi, mimi mwanadamu natenda dhambi, nakosea, ndio. Sisemi kwamba eti mimi kwa sababu tu nina nguvu za Mungu naweza nikaa mkono juu ya mtu hivi. Ni kwa sababu nafunga na kuomba. Ukiwa mtu unayefunga na kuomba mara kwa mara, hayo mambo ni ya kawaida sana, wala utaona maajabu. Na nini kiege pale kwa mchungaji Peter mkaone, wala mtaona maajabu. Ni vitu vya kawaida sana. Kama wewe ni mtu unayefunga na kuomba mara kwa mara, yani hivyo vitu ni vya kawaida mno. Mungu anakutumia wewe hata katika wakati ambao hujidhanii. Nina shuhuda nyingi sana za kuwapeni ambao Mungu mambo amefanya Mungu hapa Marekani. Nyingi sana za kuwapeni. Ni vile muda tu hautoshi. Lakini nina shuhuda nyingi sana za kuwashuhudia. Mambo makubwa Mungu amenifanyia nikiwa kwenye hii nchi ya ugeni. Anyway, kwa hiyo sasa nyinyi hamjui Gozbert, hayo magari hayo yanawekwa uwepo wa hayo mapepo. Madhabahu, Mungu yoyote yule ambaye Joe Devi anamtumikia kwenye madhabahu yake ameweka uwepo wake juu ya vitu hivyo. Kwa hiyo wewe unapokuwa unatembea na hicho kitu chake hicho, wewe he owns you, anakumiliki na anakumiliki na hawezi kukuacha kwa sababu una kitu chake. Yaani as long as una kitu chake hawezi kukuacha. Na nikwambie tu Gozbert, huenda ni gari alikupa na pesa na vitu vinginevyo. Anything ambayo bado unayo intangible, pesa zinatumika zinaisha. Anything ambayo unayo kama gari, pete, mikufu, dhahabu na nini na nini, kama bado unavyo rudisha au kavitupe baharini huko. Rudisheni hivyo vitu kwake au vitieni moto kama alivyofanya wenzenu, ndio mtakuwa salama. Kama mwanaume alikununulia kitu chochote kile, alikununulia pete kakupa na bado unaivaa, unapoivaa ile pete unatangaza kwamba wewe ni mali yake, wewe ni possession yake, he owns you. Ndio maana wazee wa kale walikuwa wakikuona wewe umepewa pete na umeivaa kwenye kidole, wanajua wewe ndo basi tena ushamilikiwa na mtu mwingine. Ukivaa pete, mkufu shingoni, nguo hizi unapewa unavaa, kuna nguo umenunuliwa na bwanako, kile ukivaa unamfikiria yeye, unalala nayo kitandani. Maana yake wewe ni mali yake, huna mahali unaenda wewe. Kama bado unampenda huyo mwanaume, tulia na hivyo vitu. Kama haumpendi unataka kuachana naye, tupa mbali kabisa hivyo vitu. Kama bado nyinyi wawili mna matumaini kurudiana, endelea kukaa naye. Kama hamwezi kurudiana, tupa mbali na wewe. Ulikuwa umeolewa na mume wako, mume wako ameshakufa tayari, vua pete kidoleni. Ondoa picha ndani ya nyumba za huyo mume wako aliyekufa. Tia kwenye kabati. Baki nazo kama kumbukumbu, utakuwa unaziangalia mara moja moja.
Nguo zozote zile ambazo alikununulia mume wako bado zina kumbukumbu yake, usizivae tena. Ukitaka ku move on, hakikisha umeondoa kumbukumbu zote za mwanaume wako aliyekufa ndani ya nyumba. Toa, zipeleke kwa wazazi wako, kazifiche huko, kaa nazo mbali, then you can move on. Kama unataka ku move on, huwezi ku move on kama bado una vitu ambavyo vinakukumbusha maisha ya kale. You have to get rid of all of this. Kwa hiyo Gozbert umefanya kitu cha maana sana, nikupongeze, hongera sana, wape salamu zangu wote ambao wameshaenda kwa Jodevi, wameabudu ile madhabahu yake na wamepewa vitu wako navyo. Waambie tu option, watie moto hivyo vitu au wamrudishie. Mungu wangu awabariki sana, muwe na wakati mwema.